Yes, bana wanasema kijiji chenye busara kikosi wazee, na tukapata wasaa wa kuweza kumtafuta mzee Kamwe mara baada ya maneno mengi yaliyozungumzwa katika mitandao ya kijamii. Bana, nikusihi tu ili kuweza kupata mahojiano haya moja kwa moja, endelea kubaki nasi PACI TV. Kikubwa bwana, usisahau kubonyeza maneno ambayo yako chini ya video hii, maneno ambayo yameandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kuweza kupata notification zetu zile ambazo tunaruka kila itwa usiku. Kauli yetu mbiu ilikuwa habari na sisi tuko langu jina ni Jiva Othman. Tutakuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Mzee Kamwe, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, hali yako?
Salama, habari za siku?
Salama kabisa.
Maendeleo?
Ha, tunapambana na maisha.
Mara baada ya maneno mengi alisikika mwanao akisema kwamba nimemnunulia, ulimpigia simu ukimuomba akupe jezi ule mtoko kwa sababu ule mtoko umekuvutia. Pengine hizi ambazo zilikuwa zimevuja ambazo zikafanya wewe uweze kuomba mtoko wa Young Africans, pengine inaweza ikawa ni sababu mojawapo.
Da. Yaani swali limeniuliza ni gumu mno. Kwanza sijaomba jezi. Naomba nikanushe hiyo habari. Sijaomba jezi. Alafu la pili, yaani ikija kubidi mimi kama kuna taratibu za kufungua mashtaka sasa hivi, nitafungua mashtaka ya watu kuzushiana habari. Mimi sijaomba jezi.
Umfungulie mashtaka mwanao Ally Kamwe.
Itabidi sasa hivi nifungue mashtaka kumdai fidia. Sijaomba jezi. Nimepata usumbufu mkubwa sana kwa wapenzi wenzangu mpaka naona mimi kama ni mamluki. Mimi sio mamluki.
Kwa amekukosea sasa.
Sisemi amenikosea. Nasema tu kwamba akanushe mwenyewe kwamba mimi sijampigia simu kumwomba jezi. Maana nimepata malalamiko mengi mpaka naonekana kama mimi ni msaliti wa timu yangu. Na ni kitu ambacho siwezi kusubutu kukifanya hata siku moja. Yeah.
Kwa hiyo kauongopea umma sasa.
Hapo bwana ameuongopea umma.
Kauongopea umma.
Ameongopea umma. Sasa
Lakini si mtoko si umeuona lakini.
haunihusu sababu hata unajua hata kama wao wangetoa jezi zina almasi hazinihusu mimi Simba. Hata mimi ningetoa jezi zina harufu ya mavi haziwahusu Yanga. Watatoa almasi yao watavaa wenyewe. Sisi tutatoa mavi yetu tutavaa wenyewe.
Lakini umeziona zilizovuja?
Yaani hizo zilizovuja mmevujisha nyinyi mnaozijua. Mimi jezi ya Simba bado sijaiona.
Zimevuja, ndio maana imepelekea mpaka tukio la uzinduzi limepelekwa mbele kutokana na mapokezi ambayo watu wameyapokea. Wengine
Kwa taarifa yenu, tukio la kusogezwa mbele halina mahusiano na jezi.
Ni sababu ni nini?
Lina mahusiano na mambo ya kisiasa. Tarehe 27 kuna ufunguzi rasmi wa kampeni za uchaguzi Tanzania. Kwa hiyo serikali wameomba ile siku isogezwe mbele kwa sababu watu wataelekeza mawazo yao kwenye ufunguzi wa jezi, wataacha mambo ya nini ya siasa.
Umezungumza pointi ya msingi, pengine rudie hapo ili watu wapate kuelewa, kwa sababu kila mmoja amekuwa akizungumza lake. Wengine wanasema kwamba kupelekwa mbele kwa tukio la uzinduzi wa jezi ni kutokana na ubovu wa jezi ambazo zimevuja, imepelekea Jayrutty kuona kwamba jezi hizi ni mbaya, amerudi tena sokoni kwa ajili ya kutafuta jezi zingine. Wewe umetuambia kwamba kuna ufunguzi rasmi wa kampeni kuelekea
Uchaguzi wa serikali wa dola. Kwa hiyo wameomba tusubiri, tusogeze muda, wafanye kwanza shughuli yao ya kisiasa, alafu tuje tufanye ufunguzi. Na mfano wa karibu, hata kama ingekuwa ni kubadilisha jezi, una maana tarehe 27 na tarehe 31 wangebadilisha jezi za kuwatosha Tanzania? Yaani lazima unajua siku nyingi, wakati mwingine tusijae kwenye mfumo. Tunajaa kwenye wana Simba, tunajazwa kwenye mfumo unaopitiliza kiasi ambapo kila siku tutakuwa tunateseka. Nakumbuka mimi msemaji wa Yanga amesema raha yake ni kuhakikisha Simba inateseka kila dakika. Na sisi kwa ujinga wetu na mawazo yetu tumeamua kuingia kwenye mfumo. Kwa hiyo tunateseka kweli.
Nateseka kweli.
Tunateseka maana kila linalosemwa sisi tumelibeba. Kila linalosemwa sisi tumelibeba. Lakini sisi tukisema la kwao hawafuatilii, hawajibu wala hawahangaiki, mpaka tunajiona ni wajinga, mpaka sisi tumeamua kuacha.
Kwa hiyo wewe hujaamini kama zile jezi sio zenyewe na hazijavuja.
Mimi na tabia moja. Mimi na tabia moja. Hata mke wangu nitamfumania nikimkuta na mwanaume. Lakini sitamfumania kwa kuambiwa tu yuko na fulani. Sijui umeelewa mpaka hapo ninachomaanisha. Nitamfumania nikimkuta na mwanaume, lakini sintamfumania nikisikia tu, sintamwacha mke wangu kisa nimesikia tu yuko na fulani. Lazima nitafanya uchunguzi nimfumanie ndo niseme namuacha. Kwa hiyo mimi siwezi kudhibitisha zile jezi kama za kwetu. Sababu si jezi za kwetu ambazo zinatolewa tarehe 31 ndio ufunguzi wa jezi zetu. Kwa hiyo zilizovuja ni za kwao.
Na hata kama zitakuwa ndo za kwetu hizo wanazozisema, ndio vazi letu tumejichagulia. Mbona Kamerun walivaa jezi kama overall na wakaingia wanani uwanjani na wakacheza mpira?
Wametoa nyeusi, kuna kijani asilia, wana njano. Upi umeupenda katika jezi hizo tatu? Kwa sababu wanasema zote kali. Wewe ipi imekuvutia zaidi?
Kwenye jezi za Yanga zile tatu, ya kwanza ni ya wachungaji.
Kati ya zile tatu kuna
Tena mchungaji mmoja unajua nani? Yule wa Dodoma, yule mchungaji alikuwaga shoga yule. Unamkumbuka yule mchungaji yule wa Dodoma yule anakunywaga bia yule? Wanamuita mchungaji nani alikuwaga shoga, si ndo akaacha, sijui bado. Nani? Si ndio Nabii Tito. Chunguza ile jezi na ule mstari pale katikati kama ule lile joo analovaa Nabii Tito lile. Sasa mimi nitapenda jezi kama ile?
Ya njano.
Sijawahi kupenda, yani sijawahi kupenda jezi ya Yanga hata ningeweka almasi.
Ina bango hapa inasema walisepa.
Huo ndio ushamba namba moja. Ukisikia ushamba namba moja sasa, masimango yenye ushamba ni kama hayo. Tuache, tusiwasemee. Hebu tuache na maisha yao.
Tuache na maisha.
Tuache na maisha yao, tuongelee ya kwetu. Tena nachukia sana mtu akiniuliza kuhusu jezi ya Yanga, sababu hainihusu na wala haitanisaidia kitu.
Haitakusaidia kitu.
Haiwezi kunisaidia kitu.
Watu wanaamini kama Mzee Kamwe labda ameshakula mtoko mara baada ya taarifa na hawajapata kuona akizungumza chombo chochote cha habari mara baada ya taarifa ile. Wengi wameamini labda tayari amekwisha kula mtoko, ndio maana tukasema tumtafute ili tuweze kuona huo mtoko vipi umempendeza.
Pangekuwa pana waandishi nani Kahama, pangekuwa pana waandishi Kahama wanaohusu mambo ya michezo, wangenihoji nikiwa Kahama. Hivi mnavyoingia sasa hivi kunihoji ndio dakika 10 nimeingia hapa, nilikuwa Kahama zaidi ya wiki mbili. Yeah.
Kwa hiyo mtoko haujala.
Mtoko wa mama apewe, maki ni haki yake yule maki, mama ni Yanga. Mama apewe mtoko tu, lakini sio mimi.
Sio wewe.
Ah, sio mimi.
Wewe uvai.
Siwezi.
Huwezi kuvaa.
Ah, siwezi.
Unavaa ndani ndani huko.
Siwezi. Mimi ndoo ya kijani na ndoo ya njano nimeweka chooni kwa ajili ya kujitawazia nikikata haja kubwa.
Umeweka chooni.
Chooni. Nikikata haja kubwa chooni ndio yale maji Ndio thamani ya ndoo ya kijani nyumbani kwangu.
Thamani ya ndoo ya kijani.
Yeah.
Ulikuwa una lipi sasa la kumalizia kwa mashabiki na wanachama wa Simba wale ambao wanatoka kiimani juu ya swala hili ambalo limezua fukuto kubwa kwenye mitandao ya kijamii?
Mimi napenda niwaambie wana Simba wapunguze mihemko. Wasubiri Jayrutty atuletee jezi yetu. Na pia hata kama jezi iliyovuja ndio yenyewe, ndio jezi yetu.
Mtanunua?
Na tutanunua. Hata kama jezi iliyovuja ndio nani, kwani jezi hizi tunaletewa jezi za kwenda harusini au tunaletewa jezi za kwenda kuoa? Ukienda kuoa, kwani siku ile nilivyokuwa kwenye harusi ya Ali nilivaa jezi ya kinyekundu? Si nilivaa suti? Sasa kwani hiyo jezi, ile jezi nyekundu nikitaka kwenda nayo kuna mtu angenizuia? Jezi sio ya kwendea harusini wala jezi sio ya kwendea kuposa. Jezi ni ya mpira.
Na unasema ile unaenda nao hadi ukweni.
Na jezi inavyozidi kuwa mbaya inaonekana kwamba timu ni babe. Timu babe haiwi na jezi nzuri. Timu ya kike kike ndio inakuwa na jezi nzuri. Timu yenye midomo midomo, mesimango mango yenye kujisemesha semesha, unajitekenya mwenyewe, unacheka mwenyewe, wao ndio watakuwa na jezi nzuri. Lakini mwanaume aliyetulia anavaa chochote kinachomtokea mbele ya macho yake. Kwa hiyo wana Simba, tuipokee jezi yetu kwa vyovyote itakavyokuwa. Hakuna zaidi hapo.
Shukrani sana mzee.
Nashukuru sana.